Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Diko Diko Viwanjani. Jina langu ni Emmanuel Terer, mfasiri katika lugha ya alama ni Teresia Wachira, hapa tunamuita Cheupe. Kunyamaza kwangu kidogo kuna maanisha kundi la F limezikwa.
Mpira haina adabu Terer. Mpira haina adabu kabisa.
Ngoja kwanza, mpaka Mohamed Cedric alisema hatofanya jambo moja, kuunga mkono timu, anayeamua kuunga mkono mchezaji ambaye ni
Naam. Kwanza hii si timu pekee.
Granit Xhaka.
Hii si timu pekee, ni nchi. Unaunga mkono nchi. Sasa yeye aliunga mkono Ureno, aliunga mkono Ronaldo, na sasa yeye ndo ataenda kujilaumu.
Yaani timu zangu zote ziko nje. Mpaka
nilifurahi
Hata ya Kiafrika.
hata nikitaka tu, yani ile nikisema tu kwa vile ati nitaka kuunga mkono timu nyingine, naogopa huenda ikatolewa.
Kweli kweli, na timu ya Kiafrika France.
Kumaanisha utabiri wako ndo inakuja na laana.
Ndio hiyo. Sasa mkitaka timu yote itoke, niambieni niiunge mkono.
Cedric, shati tao lako limeandikwa God is the plug. Wale wote waliokwenda shughuli ya Naivasha walirudi kama wameokoka.
Kenye tuliona huko, ai jameni, jameni.
Tuache huko.
Tuache huko tu.
Cedric, kama kuna mtu anakusikiza na ulienda Naivasha, kidogo umeongeza weight, hiyo naye tunakubali.
Nimeongeza kilo.
Kukula naye ulikula, lakini
Labda ni uchafu.
Lakini Cedric, kwa vile umeenda Naivasha pale, kuna swali moja.
Ehe.
Subaru huwa inakuwa ngapi ukijiletea kelele? Juu Subaru huwa kelele ndio 60% pale.
ndio Subaru.
Ukiwa na kelele yako, Subaru itakuwa ngapi?
Lakini sasa nyinyi mwajaribu kunifunga pingu na mimi nilikuwa nimeenda kule kikazi.
Tunakubali, lakini kulikuwa na msukumorika kuwa kwamba lazima tuende Vasha mpaka jina likabadilika, lakini nadhani ilikuwa pia pressure kwa watu wengi.
Na rally hatuongei.
Ilikuwa tu ile kufuatana tu pale mpaka watu wakasahau hata rally pale.
Rally hatuongei, hata sisi hatuongei.
Na unajua ukiangalia, ukimwona kwanza ule dereva ambaye ni Onkar Rai, ndio dereva ambaye aliwakilisha Wakenya vizuri sana kwa sababu alimaliza nambari ya 7 pale. Na ukiangalia ndio kakake Taj Rai mwenye gari lake lilikuja likabingirika pale. Lakini sasa watu wamesonga, watu hawaongelelei jambo kama hilo kwa sababu ni jambo ngumu sana kuweza kumaliza tu, sio kushinda, kumaliza tu lile shindano. Onkar alimaliza na akamaliza nambari 7 pale. Yani alisaidia Kenya sana. Ni jambo la muhimu sana. Kwalanda alikuwa anaeleza yani watazamaji pale kwamba hii shindano ni kama tu yani World Cup.
Kweli.
Imeletwa wapi? Nchini. Basi hii ni World Cup. Onkar Rai Mkenya aliweza kutuwakilisha vizuri. Sasa watu tuachane na hiyo mambo ya Vasha nini nini, tukumbuke Onkar.
Naam, bila shaka Vasha hiyo bila shaka.
Rally yenyewe.
Cedric, kabla tuondoke hapo, kwa sababu wewe ulikuwa kule kabisa moja kwa moja, unahisi kwamba turejeshe tena WRC?
Mwanzo yafaa irejeshwe, lakini sasa unajua nikisema isirejeshwe hapa, kuna wale watu ambao tunasema wapigaji sherehe watasema huyu jamaa anaongea vitu gani hizi, lakini kispoti ilikuwa nzuri sana kwa sababu ukiangalia kule ilikuja ikasaidia, kwa sababu hao madereva wengi ambao ni wa Kenya wanaweza sajiliwa pia na kampuni kama vile Toyota pia pale, kulikuwa pia pale na Honda, kampuni nyingi sana. Na pale Subaru
Lakini Subaru kidogo
Subaru haikuwa na timu.
na hilo ni jambo ambalo linafaa zungumziwe pale, kwa sababu gari zote ambazo niliangalia pale sikuweza kuiona Subaru.
Subaru haikuwa na timu.
Sijui Subaru hazitumiki kwa mbio ama nini jamani.
tafadhali, kama
Hakukuwa na Subaru pale kwa sababu kulikuwa na Toyota, kulikuwa na Ford, na pia ukielekea kule pale Formula 1 vile vile sijaona pia Subaru kule.
Mbio za vitu zingine. La.
Hii gari ilitoka wapi jamani?
Lakini nikuulize kitu moja Cedric.
bila shaka sasa ulize swali la
Naam. Changamoto kubwa kabisa hasa kama sisi wa Kenya kuhost kitu kama WRC hapa Kenya. Uliona ni nini hasa?
Labda tu tuseme tu ni ile mashabiki, kwa sababu ukiangalia pia Tajvia vile alianguka pale na gari, watu ambao yasemekana walimuumiza zaidi ni mashabiki wale ambao walikuja pale wakidhania
Naam.
wakabingira gari.
kwamba tunafanya nini, tunamsaidia, kumbe ndio alimuumiza.
Naam.
Naam, bila shaka.
So tunarudi tena kwa wenye Subaru, washabiki.
Waona? Sasa unajua pia hizi shindano mashabiki tena, hizi shindano zikifanyika kule ng'ambo, kuna ile yani kufuatiliwa pale, mashabiki wako na ile tabia mzuri, sio kama wa Kenya hapa sisi tumeenda pale vileo nini nini,
Na shabiki tena.
Na sherehe kusema kweli.
tuwashangilia tukitaka kufanya kitu kumbe tuharibu.
Asante sana Cedric Ronje na Mohamed Isaac. Katika newsroom huwa tunaita watu ambao wanatoa hadithi sana. Sasa tukipatia nafasi basi watazungumza hadi kesho, lakini
Southgate mwenyewe Southgate ni jamaa ambaye ni mwakili. Na kuna wakati nilikuwa naguzia Moha namueleza kabla tu hizi shindano, wakati ambapo alipewa kazi pale, akupewa haraka ya kuweza kutoa matokeo bora. Yeye mwenyewe akajituma akaenda kwa kocha wa raga wa Uingereza ambaye ni Eddie Jones kufanya ile kitu ambayo kwa lugha ya Kimombo tunaita benchmark. Ndiposa akarudi na akaweza kujiangalia, alipigwa pigwa ikianza, lakini sasa jamaa ameshika kasi. Na ndiposa nikasema pia jana kwamba Uingereza tuiangalie kama Chelsea. Tuangalie tu ule mshamba Chelsea ametoka akawaangalia vijana wakubwa pale walipokuwa wakikaa na akaweza kuinyakua UCL.
Naam.
Isipozuiwa robo finali, huenda ikafika finali na ikafanya ile kitendo ambayo tunasema mpira haina adabu kabisa.
Inaweza kwenda. Kujeni. Ubelgiji tupo, tutawalima. Lakini sasa sikiza, ngoja ni
Kujeni kwanza mcheze na Gli Azzurri kwanza. Kwanza mimi ni mtu wa Italia na unaona vile nimevaa Gli Azzurri blue.
wewe ni wa Italia, sio?
Gli ni blue kwa Italia.
Hawa kwanza watashangazwa sana.
Lakini Ubelgiji tunajua kuwa De Bruyne na Eden Hazard kwa ile kazi wanapiga pale Ubelgiji, na tunajua hao ndio hasa boli huwa inatoka kufikia Lukaku na wastriker wengine. So ni vyema sana kuona hawachezi kwa mimi kama mshabiki wa Italia, kwa vile najua this time, kwa vile umeona Faransa vile imefanywa na Ufaransa ikafanywa na mnyonge, na si, Italia si mnyonge.
Kuna kitu kimoja ulisema jana, usidharau mnyonge.
Italia ni imejipanga. Usidharau mnyonge.
Lakini Uingereza watu wengi walijua kwamba watalimwa na Ujerumani.
Lakini Mwingereza hakuwa mnyonge. Hiyo ndio kitu ambayo tunasahau pale. Kwa sababu yeye aliingia sana na makinda pale. Tunaona kina Bukayo Saka, tunaangalia kina Grealish pale, tukiona pia vile vile tunaangalia kina Mount pale, Mason Mount, tunasema kwa sababu
Hata odd pale ilikuwa Declan
Ni timu
hao ni makinda,
Rice,
kubwa yeye.
Declan Rice, tuanza kusema kwamba ati hao watu ni wanyonge kwa sababu wameleta watoto pale.
Pickford alicheza vyema kabisa. Naam.
Naam.
Angalia wazee kina Thomas Muller pale, kina Cruz, waliaibishwa tukiona tu hivi, waliaibishwa kabisa.
Gundogan hakucheza. Naam, ni kweli.
Unadhani kwamba David Beckham kuwepo katika uwanja kama mmoja wa mashabiki ilichangia timu ya Uingereza kufanya vizuri?
Ai, la.
Mimi nasema kabisa kwa sababu angalia,
Hawa vijana hawajui Beckham. Beckham alienda United States, alikuwa
Alikuwepo katika mashabiki.
lakini
United States na hawakumwangalia. Naona kama miaka ya Jude Bellingham, Jadon Sancho hawakumuona vile, hasa walimuona akichezea Uingereza, lakini ukumbuke walipitia mengi sana.
kule ile Galaxy.
Kumbuka David Beckham alipoteza penalty pale kombe la dunia na hakuweza kurudi nyumbani kwa vile nyumba ilikuwa imegongwa na mawe na nini na nini.
Lakini acha tu nimrudishe kabla tumalize kwamba hiyo swali ambayo umeuliza pale, unadhani walifanya vyema kwa sababu ya mashabiki pale.
Kabla
Wacha nikueleze kitu moja.
Beckham si mashabiki.
Mwafikiria kwa nini Beckham pia alikuwa pale, alikuwa shabiki.
Yeah, like but mashabiki wote naam.
Wafikiria kwa nini Gor Mahia haijafanya vyema?
Cedric, sitaendelea lakini
Mashabiki hawaruhusiwi uwanjani.
na Cedric, nataka tuende kuna hadithi tatu ambazo zimesalia, lakini Patrice Evra anapigiwa upato vile vile kutoka katika klabu nyingine, na vile vile kuna mzee Rafael Benitez anakuja Everton.
Kaeni na hiyo.
Ni taarifa ambayo inaweza furahisha ama inakandamiza timu ya mashabiki walikuwa wamekataa asije Benitez katika timu ya Everton, maana wakati mmoja anaonekana kutofanya vizuri katika uongozi wake.
Benitez mwanzo yeye tu kiakili tu kwanza, huo ni jamaa ambaye ni kocha, ni mkufunzi ambaye pia kuna ile kitu ambayo tunaita player development, kumaanisha itasaidia sana Everton. Kwa sababu ukiangalia Everton pia afaa kuwa kileleni pale. Lakini nikiongelea kuhusu Patrice Vieira pale, yeye tumemjua kama mchezaji, hatujajua ukufunzi wake sana, kumaanisha ukimweka Crystal Palace, na Crystal Palace ni timu ambayo iko na ndoa na nani, na Arsenal, kwa sababu huwa inatupiga usiku mchana kila siku, kumaanisha timu kubwa.
Lakini
Sasa tujajua kumuhusu sana
Patrick Vieira niliona Arsene Wenger akimgusia hasa awe kocha wa Arsenal mwaka wa 2019 pia, lakini alifutwa mwaka jana Disemba kwa kupoteza mechi 4 mfululizo.
Naam. 2004 alifanya vizuri, sio? Naam.
Na ukumbuke alikuwa kocha wa OGC Nice. Lakini ninatumai, unajua pia Benitez alikuwa kocha wa Liverpool, na Merseyside huwa ni Liverpool na Everton.
Naam.
Kwa vile akikuwa kocha wa Everton lazima watazua, kwa vile
kabisa, na tumemuona akitekeleza
Patrice
alikuwa kocha wa Liverpool na alikuwa na chapa Everton sana wakiwa kwa ile Merseyside derby
kazi, tumemuona akitekeleza.
basi asante sana.
pale.
Mwaka 2004 Patrice Evra anapigwa, labda pengine atakuja kama kocha wa timu ya Arsenal wakati mmoja.
Naam.
Asante sana vile vile Cedric Ronje, Mohamed, Fadhela Shen na vile vile bingwa moja anayekwenda kwa jina la Buga amekuwepo kwa katika masuala ya Pataninga, mwelekezi Boazizo na vile vile mfasiri katika lugha alama Teresia Wachira. Jina langu ni Emmanuel Terer. Papa hapa kesho tutakuwepo. Salia na Mwenyezi Mungu.